Vilnius. Viongozi wa jumuiya ya kujihami ya NATO wanatarajiwa hii leo kutangaza jukwaa jipya la ushirikiano na Ukraine baada ya kushindwa kuipatia nchi hiyo tarehe ya uhakika ya kukaribishwa ndani ya muungano huo wa kijeshi. Tangazo hilo litatolewa baada ya mkutano kati ya viongozi wa nchi 31 wanachama wa NATO na Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine katika siku ya pili ya mkutano wa kilele unaofanyika kwenye mji mkuu wa Lithuania, Vilnius. Viongozi hao wanalenga kutangaza kuundwa kwa baraza la ushirikiano kati ya NATO na Ukraine ambalo litakuwa chombo cha kudumu cha mashauriano baina ya pande hizo mbili chenye uwezo wa kuitisha mikutano nyakati za dharura. Mpango huu ni sehemu ya juhudi za NATO za kuiweka karibu Ukraine ambayo viongozi wake wamefadhaishwa kwa kutopatiwa ratiba ya uhakika nchi hiyo kuwa mwanachama wa jumuiya hiyo. Badala yake, NATO imesema Ukraine itajiunga na muungano huo pale wanachama watakapofikia mwafaka na mazingira yatakaporuhusu. Vilnius. Viongozi wa kundi la mataifa tajiri duniani G7 hii leo watatangaza dhamira ya kundi ya kuendelea kuisaidia Ukraine bila ukomo kwa kuimarisha jeshi la nchi hiyo na kuipatia uwezo wa kukabiliana na hujuma za miaka inayokuja. Tangazo hilo litatolewa pembezoni mwa mkutano wa NATO unaofanyika nchini Lithuania baada ya mazungumzo kati ya viongozi wa kundi la G7 na Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine. Duru zinasema kundi la G7 litaweka mezani mpango mpana wa kuipatia Ukraine silaha za kisasa za kivita, mafunzo kwa wanajeshi wake na kubadilishana taarifa za kiintelijensia pamoja na ulinzi wa mifumo ya mawasiliano ya mtandao. Kundi hilo linaloyajumuisha mataifa Marekani, Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, Japan, Kanada na Italia linalenga kutumia mpango huo kutuma ujumbe mzito kwa utawala wa Urusi kwamba kamwe hawataitupa mkono serikali mjini Kiev. Pyongyang. Korea Kaskazini leo imefanya jaribio la kombora la masafa marefu wakati viongozi wa Korea Kusini na Japan wanapanga kufanya mkutano kujadili vitisho vya usalama vikiwemo vile vinavyotoka kwa hasimu wao huyo mwenye nguvu za nyuklia. Jaribio hilo la kombora lililofyatuliwa kwenye pwani ya mashariki mwa nchi hiyo limefanyika baada ya Korea Kaskazini kuituhumu Marekani kwa kukiuka sheria za kimataifa kwa kutuma ndege zake za ushushushu juu ya anga yake pamoja na safari ya hivi karibuni ya nyambizi ya jeshi la Marekani nchini Korea Kusini. Inaarifiwa kombora lililojaribiwa leo ndio la masafa marefu zaidi kuwahi kufyatuliwa na Pyongyang, ambapo lilisafiri umbali wa kilomita 1000 kwa dakika 74. Rais Yoon Suk Yeol wa Korea Kusini aliye nchini Lithuania kuhudhuria mkutano wa kilele wa NATO aliitisha kikao cha dharura kujadili jaribio hilo na baadaye atakutana na waziri mkuu wa Japan Fumio Kishida kuzungumzia wasiwasi wa usalama kwenye eneo lao. Mnaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.
Vilnius. Mkutano wa kilele wa jumuiya ya kujihami NATO unaingia siku yake ya pili hivi leo huko mjini Vilnius, Lithuania. Viongozi wa jumuiya hiyo wamekubaliana kwamba watatoa mwaliko wa wanachama kwa Ukraine pindi wanachama wote watakapoafikiana na masharti kutimizwa, lakini wameshindwa kutoa ratiba rasmi ya mwaliko huo. Hata hivyo, Ukraine imeahidiwa na nchi wanachama kama Ujerumani, Ufaransa, Uingereza na Marekani msaada zaidi wa kijeshi wenye thamani ya mamilioni ya dola. Rais wa zamani wa Urusi na naibu katibu wa Baraza la Usalama Dmitry Medvedev amesema jana usiku kuwa ongezeko la msaada wa kijeshi kwa Ukraine kutoka kwa jumuiya ya NATO halitozuia Urusi kufikia malengo yake nchini Ukraine, lakini kuna vileta karibu zaidi vita vya tatu vya dunia. Kiev. Afisa wa kijeshi wa Ukraine amesema hii leo kuwa Urusi imefanya mashambulizi makubwa ya ndege zisizo na rubani katika mji wa Kiev na maeneo mengine ya mkoa huo. Mashambulizi hayo yanashuhudiwa kwa siku ya pili mfululizo. Kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Telegram, Serhii Popko ambaye ni mkuu wa kamati ya kijeshi katika mji mkuu wa Ukraine amesema jiji hilo limechukua tahadhari juu ya uvamizi huo kwa kuhusisha mifumo yote ya ulinzi wa anga. Mamlaka ya kijeshi ya mji wa Kiev imewahimiza raia kusalia majumbani mwao hadi mashambulizi hayo yatakapomalizika. Seoul.
Jeshi la Korea Kusini limesema hivi leo kuwa jirani yake Korea Kaskazini imefyatua kombora la masafa marefu kuelekea Bahari ya Mashariki inayofahamika pia kama Bahari ya Japan. Haya yanajiri siku chache baada ya Pyongyang kutishia kudungua ndege za kijasusi za Marekani ambazo zitakiuka anga yake. Uhusiano kati ya mataifa hayo mawili umedorora kwa kiasi kikubwa, huku Korea Kaskazini ikiamuru ongezeko la utengenezwaji wa silaha za kimkakati ikiwa ni pamoja na zile za nyuklia. Marekani na Korea Kusini wameapa kuwa Pyongyang itakabiliwa na jibu la nyuklia ambalo litahitimisha uongozi wa serikali ya sasa ikiwa nchi hiyo itatumia silaha za nyuklia dhidi ya nchi washirika. Mwezi ujao, Korea Kusini na Marekani zinatarajia kuanza luteka kubwa ya kijeshi ya kila mwaka ambayo Korea Kaskazini inachukulia luteka hiyo kama mazoezi ya uvamizi na kusema yanachochea vita kamili. Viongozi wa jumuiya ya kujihami NATO wamekubaliana kwamba watatoa mwaliko kwa Ukraine kujiunga na muungano huo wa kijeshi pindi wanachama watakapoafikiana na masharti kutimizwa, na kusisitiza kuwa hakuna ratiba ya mwaliko au wanachama iliyoamuliwa rasmi. Awali, Zelensky alitoa kauli nzito iliyodhihirisha ghadhabu yake juu ya hatua hiyo na kusema ni upuuzi na uamuzi ambao haujawahi kushuhudiwa kuona Ukraine haijapewa ratiba rasmi ya kujiunga na NATO. Zelensky ambaye amewasili mjini Vilnius, Lithuania kwa mwaliko wa kuhudhuria mkutano huo wa kilele, amesema atawaeleza viongozi wa NATO kuhusu msimamo wake. Hii leo Zelensky anatarajiwa kukutana kwa mazungumzo na viongozi mbalimbali wa NATO pamoja na rais wa Marekani Joe Biden. Akiwa mjini Vilnius, Zelensky amesisitiza kuwa NATO itaifanya Ukraine kuwa salama, lakini Ukraine itaifanya NATO kuwa imara zaidi. Maafisa walioko huko Vilnius wamesema mataifa ya Marekani, Uingereza, Ufaransa na Ujerumani yanatarajiwa mara tu baada ya mkutano huo kumalizika kutoa hakikisho la msaada zaidi na wa muda mrefu wa usalama kwa Ukraine utakaojumuisha silaha za hali ya juu, mafunzo na misaada mingine ya kijeshi. Ingawa Ukraine haikupata kile ilichotarajia kuhusu wanachama wake katika mkutano huo wa kilele, imepokea ahadi mpya za silaha kutoka kwa nchi wanachama wa NATO. Tayari Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema nchi yake itatoa makombora ya masafa marefu, huku Ujerumani ikitangaza msaada mpya wenye thamani ya dola milioni 770 ikiwa ni pamoja na mfumo wa ulinzi wa anga wa Patriot, makombora na magari ya kivita. Waziri wa ulinzi wa Ujerumani Boris Pistorius amesema anaelewa hisia na wasiwasi wa Ukraine juu ya kuchelewa kwa mchakato wa wanachama wake kwenye muungano wa NATO, lakini akasisitiza kuwa vigezo na masharti ni lazima vizingatiwe. Pistorius ameliambia shirika la habari la Ujerumani ARD kuwa anaionea huruma Ukraine hasa ukizingatia hali iliyomo nchi hiyo kwa sasa, na kusema kuwa ahadi ya Ukraine kujiunga na NATO bado ipo wazi. Hata hivyo, mwanadiplomasia wa Ukraine Alexander Sherba ameiambia DW kwamba sera ya NATO kuelekea Ukraine imekuwa moja ya kile alichokiita uongo mkubwa katika miongo miwili iliyopita, akisema kuwa muungano huo haukuwa tayari kuikubali Ukraine kama mwanachama ili kutoichokoza Urusi. Sherba aliyewahi kuwa balozi wa Ukraine nchini Austria hadi mwaka 2021 na ambaye sasa ni balozi wa mawasiliano ya kimkakati katika Wizara ya Mambo ya Nje ya Ukraine, ameendelea kusema kuwa yeye na maafisa wengine wa Ukraine waliokuwa na matumaini kwamba uongozi wa NATO ungeafiki sera ya Ukraine kuwa mwanachama wamefeli, na kusema Kiev imekuwa ikifanya kazi ya NATO na kuilinda Ulaya. Kumekuwepo na migawanyiko ndani ya muungano huo kuhusu azma ya Ukraine kujiunga na NATO ambayo iliahidiwa mnamo mwaka 2008. Baadhi ya nchi kama Marekani na Ujerumani wamekuwa waangalifu na wanahofia kuwa kuileta Ukraine katika muungano huo wakati huu vita vikiendelea kunaweza kutafsiriwa kama uchochezi zaidi na kunaweza kuitumbukiza NATO katika vita vya moja kwa moja na Urusi. Rais wa Urusi Vladimir Putin amekuwa akisema kwamba matarajio yoyote ya Ukraine kujiunga na NATO yatachukuliwa kama tishio kwa Urusi, huku NATO wakisisitiza kuwa ni muungano wa ulinzi usio na nia ya kuishambulia Urusi.